Bwana, karibu tuianze msimu wa pili ya Six of Us. Hapa bwana mkubwa Yusufu alipona, bibi Nekla alipoteza ujauzito ila alipona. Bwana mkubwa Devran hali tete kwa sababu alipigwa chuma tatu. Mjomba Jevit season 2 hatutaweza kumuona kwani alifariki pale pale. Jemo naye hali tete, sasa hivi Jemo ni mlemavu. Mama yake na Devran hali tete, baba yake ndio yuko mzima. Yavuzi naye bado hali tete kweli kweli. Sasa hawa wote wawili ni hali tete. Karibu tuanze msimu wa pili. Msimu wa pili bwana, tunaanzia hapa, tunaonekana kuna mageneza matatu yaenda kufanyiwa dua za mwisho na wapendwa wao. Hawa waliofariki ni majirani wawili pamoja na bwana mkubwa Jevit. Sasa hapo ndo watu wanatoa salamu zao za mwisho kwa miili ya wapendwa wao. Kila mtu alikuwa na simanzi. Bwana mkubwa Hashim alikuwa kimaindi sana bibie Aziza, kwani hao wote walipata majanga siku ya harusi ya bibie Aziza. Watu wakatoa salamu zao za mwisho kwa wapendwa zao, kisha wakabeba na kuelekea sasa makaburini. Watu walipatwa na simanzi, sababu ilikuwa ni mtaa mzima. Mama yake Jevit hali hajiwezi kabisa, kila mtu ni hali tete. Baada ya sasa siku kadhaa, bwana mkubwa huyu Devran ambaye yuko hospitalini yupo kwenye koma. Sasa kipenzi chake alikuwa anamfanyia usafi huku akimwambia kwamba watu wote wazima na wana shauku ya kukuona baba yako na mama yako Mesut, kila mtu anakusubiria tu wewe ufike, kipenzi changu, tafadhali nakuomba amka, nitakuwepo na wewe mpaka pale utapokosa na kuahidi, huku akiendelea kupiga naye story, huku akijaribu kumsafisha safisha. Baada ya bibi kumaliza kumsafisha, akamwangalia kipenzi chake na kumpa tasbihi mkononi, huku akimkabidhi, alipata kumwambia maneno matamu ya mwisho, ambia utapona kipenzi changu. Kisha baada hapo bibi Aziza akachukua vitu vyake na kuondoka. Bwana mkubwa akaamka sasa, Aziza kitendo cha kuita tu Aziza, Aziza alirudi na uko sawa kipenzi, kipenzi uko sawa. Akapata sasa furaha, akataka kuita daktari, akaambia rudi rudi, nataka nikae na wewe Aziza, ni muda mrefu kweli kipenzi changu nimekaa kwa muda siku ngapi? Akaambia umekaa mwezi mmoja hapa kitandani, kila kitu kipo sawa. Ambia kila kitu kipo sawa, watu wote wana shauku kuona. Acha basi nikamwambia mama yako na baba yako, ila bwana mkubwa alimwambia hapana, usiende kwanza kuambia. Tukienda kwa upande wa pili tunakutana na Bibi Fida. Bibi Fida anakuwa anamkimbiza mdogo wake sababu mdogo wake alimwambia dada, hapo unaenda tu shule lakini lipstick kibao. Hasa baada ya zile kutokea wakaanza kuzana, ambaye unajifungia ndani kama mchawi, ona sasa kama kakako, maneno kibao kibao kumshtumu sana. Sasa kwa upande wa pili tukienda sasa nyumbani kwa kina bwana mkubwa Hashmit. Hashmit mama yake bana ana majonzi kweli kweli, sababu ameshapotelewa na mpendwa zake wawili. Huku wa kwanza ni bwana mkubwa David pamoja na mume wake. Hasa hapo kaanza kuleta haya, wao watu wanasheria wanakuja saa ngapi tugane mirathi. Hasa hii ni topic ambayo watu wengi sana haichukia, akiwemo bwana mkubwa Yusufu pamoja na mamake. Lakini bwana mkubwa yeye sababu zake ni kwamba mali za David wagawane. Mwisho wa siku kwamba sasa lazima mgahawa ufunguliwe tena ili mradi maisha yaendelee. Hasa kwa upande wa pili Bibi Melissa akatokea sana makorokoro ambaye akauliza hivyo vitu napeleka hapa, akamwambia hivi vitu napeleka kuvitupa kwani vilikuwa vya mtoto ambaye alitegemewa atazaliwa. Mwisho wa siku akamwambia acha nikavitupe kabla mama hajaja kuvikuta.